Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Leo tumekutana tena katika kikao chetu cha motivation ambapo wiki jana tulihimiza tuwe tutapata ripoti zile za shule. Naona leo result zimetoka. Kwa hivyo wale ambao hawajaleta ripoti zao twazitaka ripoti zao, manake wiki hii itakuwa ni wiki ya mwisho kukusanya zile ripoti. Topic yetu ya leo itakuwa a man who stands for nothing will fall for anything. Hino topic yetu leo, quote ya Robin Sharma ina uhusiano gani na hino klasi yetu leo? Kuna kitu ambacho, jambo ambalo tulilifuatilia na si mimi peke yangu. Ombi letu kwa serikali ni kuwa marungi na mongokaa yawe banned, yasije hapa Mombasa kabisa, kama ilivyokuwa yamekuwa banned upande wa Kwale, kwa sababu kubwa, kwa sababu ya madhara ambayo yanawafisidi vijana wetu. Leo topic yetu itakuwa itasimamia hapo. Kwa hivyo, a man who stands for nothing, yule atakayekuwa hana malengo ya mbeleni, hayuko focused, hana ambition, yeye will fall for anything. Kitu chochote mpe huyu mtu atafanya tu. If you are not focused, you don't know where you are going, any road will take you there. Kwa hivyo leo tutakaangalia kama ombi letu lilikuwa rejected, matokeo ni kuwa serikali imeamua ya county, wa alaikum salam, kitu ambacho watafanya wasema wataongeza rehab, hizi rehab ziwe nyingi, ili mtoto akishachizika basi ziweko ni nyingi, akuwa atapelekwa kule. Hino ndio suluhisho ambayo uamuzi uliotoka. Kwa hivyo, kwa nini tunalizungumzia hili leo? Kwa hivyo kitu muhimu hapa, we need to guard ourselves. Haina maana kitu kile kikiwa kiko basi kwa sababu availability inapatikana, ukiona wewe tukue tu kwa sababu chapatikana, manake kuondolewa hakitaondolewa kitu hichi, especially mongakaa. Ni kila mahali ambapo utapita utakuta uraibu huno uko kila mahali. Sasa kama utakuwa wapatikana, sisi twajigadi vipi? Na nini madhara yake ikiwa kitu hichi mtu atakijaribu, si kukula, awe atajaribu peke yake, madhara yake ni kitu gani? Atafikiria wapi mtu kama huyo? Kwa hivyo kweni na mimi leo hapa, inshallah taala tutaeleza vipi tutajigadi sisi na kitu kama hichi, halafu tutaje wale ambao wamejaribu hichi kitu wamefikiria wapi, ili isije fikra yoyote katika wazo lako Kwa kuwa vatanijaribu ati nitowe stress. Hakuna stress yatolewa kwa njia ambayo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Stress haitolewi kwa kitu ambacho chaua system yako yote. Stress haitolewi na njia hiyo, ukipita umeua wewe system yako kabisa. Kwa hivyo kitu kama hichi, kabla sijazungumzia mimi way out, vipi tutajikinga, mimi ningependelea kutaja madhara wale waliotangulia, wale ambao wametumia walikuwa katika hali gani na leo wako wapi watu wale. Mimi wakati wangu niko bara, hichi kitu nilikiona kitambo sana, madhara yake ni kitu gani? 1968 mimi niko Eldoret. Nilikuwa na swahibu yangu mimi atoka hapa Mombasa. Niwaelezee hichi kitu, ukimwona mtu ambeba yuwaja huku, wewe ugeuze ndia, yale madhara ya hichi kitu. Huyu bwana alikuwa na posti kubwa sana katika Powerlight. Naambie facility gani huyu sahibu alikuwa hakupava na ile kampuni. Watoto wasomeshwa free, gari liko nalo, nyumba alipiwa, mpaka gesi alipiwa. He was the manager katika branch ya Eldoret. Sasa huyu bwana katika kuusubiano mimi na yeye, nikawa mimi namtembelea kwake. Yeye aishi hapa, kwa mfano kama mimi naishi hapa, yeye yuaishi kama Ganjoni. Ikawa kuna siku mimi mwenda nikimtembelea huyu bwana. Alikuwa na tabia siku katika wiki mara tatu yeye ana vikao vya marungi, ana marafiki zake karibu watatu wanne, wanakaa wanakula marungi, especially ikiingia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hivyo vikao kwake huwa vimezoeleka. Wale majirani, wale marafiki zake watu watano sita huwa wanakaa wanakula yale marungi. Huyu bwana akajaribu sana kuni attract mimi kula kitu kama kile, lakini kwa nusra ya Mwenyezi Mungu sikupendelea kile kitu kula, na ikawa kwake hana raha. Kwa nini pale ukenda wewe unakaa kama unamuenjoy yeye? Manake ukikaa na wale walao marungi utaona vituko si vya kawaida, wao wakizungumza na yale matendo yao utakuta si matendo ya kawaida. Huyu bwana akawa yuendelea hivyo, ikawa mimi na yeye sasa tukakaa mbali, sikuweza tena kuhudhuria vikao vile, manake nilijua mahali kokote wewe ukiwa vikao kama vile utazoea, lazima mwisho utakuwa addicted. Ikawa mimi na yeye kuonana ni msikitini pale, manake nilikuwa karibu na msikiti mimi. Huyu bwana akawa yuendelea vile. Siku moja akaja akaniambia mimi, ananiambia Babu Ali, mimi kazi nitaiwacha hii. Nikamwambia sababu gani kazi kama hii wewe uwache, halafu una fikira gani nyingine baada ya kazi kama hii? Anaambia sina fikira yoyote, lakini ishachoka na hii kazi mimi. Mimi nikajaribu kumnasihi sana, Huyu bwana asiwate ile kazi, kazi nzuri sana, kampuni inamtizama. Mimi hakunisikiza, akaandika barua ya resignation. Haya mambo nawaeleza sikuelezewa na mtu, live yamepita katika maisha yangu. Akaandika barua resignation. Kampuni kuipata ile barua wakashtuka sana. Mwanzo hapo kazini, kulingana na vile alivyo na vile ambavyo twazungumza, aweza kukaa kwa mwezi pengine ende siku 12, siku 18 hendi kazini. Mambo yakaanza kubadilika hapo. Mimi kwa kuwa ni mdogo sana sikufahamu wakati ule kitu what is going on kwenye fikira yake, huyu ana fikira gani huyu. Akaandika barua, kampuni kuipata ile barua, kampuni ikamjibu yamwambia, bado kampuni ya kutaka wewe, sema wewe wataka kitu gani zaidi sisi tuweze kukuprovide. Huna haja wewe kuwata kazi yetu, ukenda ukajoin kazi nyingine. Facility gani wataka tukuongezee wewe katika kazi yako hii? Hatupendelei kukosa mtu kama wewe. Well experience, kazi yake ameihitimu, ana kila ambacho chahitajika katika ile kazi yake. Kampuni ikawa yambembeleza yeye. Akasema barua, akaja akanionyesha mimi, angalia kampuni imenijibu nini mimi. Nikamwambia nini msimamo wako wewe? Anaambia msimamo wangu ni vile vile, mimi sitaki tena kazi. Mimi sikufahamu wakati ule kabisa. Mimi nikaendelea na kazi yangu ile ilikuwa kwa duka, ambapo pale ndio nilijifundisha business. Yule bwana upande wangu mimi ikatokea nafasi nikaitwa Malindi kuja kuanzisha biashara. Si siku yake leo kuelezea ni biashara vipi na lilianza vipi, kuna wakati nishawaelezea mimi. Kwa hivyo nikaja zangu Malindi tukafungua biashara ile Timamy Wholesalers. Wale ambao watu wa Malindi nikizungumza hivi waijua ile biashara ilifika wapi mpaka ikawa Malindi nzima, mpaka Garseni, mpaka Garissa, watu wote wakawa wajakifanya biashara pale. Siku moja nimekaa niko kwenye counter, huyu bwana ghafla akatokea. Akitokea amekuja na mabegi, anaambia Babu Ali, ni nani alimwambia niko pale? Sikuelewa mimi. Akatukua mabegi, anaambia Babu Ali, niwekea mabegi yangu haya, kuna watu Mombasa, kundi la watu wanifukuza mimi, kwa hivyo niwekee hapa, mimi nda zangu Lamu sasa. Haya si maneno ya paukwa pakawa, ni maneno ambayo yamenipitia mimi kuyaona live, na kama situkui jukumu hili kuwaelezea, basi naona kesho mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuwa masuuli mimi. Akaweka begi lake lile pale, hakutaka kukaa na mimi, hakutaka kujua habari yoyote pale, habari siku nyingi tulizopoteana. Akawacha begi lake, huyo akapanda basi akenda zake Lamu. Siko bado mimi, sijazindukana. Akakaa 3 days. Siku ya 4 akarudi tena. Akirudi anaambia Babu Ali, nipa begi langu mimi. Sasa watu wa Lamu, makundi ya watu hivi nikwambiavyo, wanifuata nyuma, yanifukuza. Kwa hivyo nipa hapa, sitaki kukaa hapa kabisa. Pale pale mimi akili yangu sasa nikaanza kucollect ile information yote ile ya juzi na hii ya sasa.
Nikasema hapa pana mushkili mkubwa sana. Akatukua mabegi yake akarudi zake Mombasa. Mimi nikakaa. Siku nilipokuja Mombasa nikawa watu wake na wajua wakaa hapa hapa bondeni. Nikakaa kama mwezi ndio mimi kwenda Mombasa. Nikamuuliza wale ndugu zake, nikenda mpaka kwao, fulani amekuja kwangu, lakini hali niliyomuona si hali ya kuridhisha, sivyo vile mimi nimjuavyo ofisa, mtu na dhamana zote alizokuwa anaatiwa, leo yuko katika hali ambayo haieleweki. Itakuwaje watu wa huku wakufuate mbio na huku pia wao watu wakufukuza? Hapa kuna kitu gani? Wakataka niambie, wanaambia wewe watakajua habari ya nani? Nikamwambia habari, akamtajia jina, sitaki mtaja jina huyu bwana. Anambia hali ni mbaya sana. Hali mbaya kiko vipi? Asema amefungiwa ndani ya chumba kama vile tumbiri. Mshaona tumbiri wafungiwavo? Apiga kelele, wazimu chakari, hana akili tena. Chakula afanya kupitishiwa tini ya mlango. Ikawa yule bwana ndio hali yake ishamalizika. Nakumbuka nyuzi za brain ni nyuzi za semekana uwembamba wake ni kama zaidi ya uwembamba wa nyele, ni very very delicate. Itakapotenguka kuirudisha tena ukarudi kama hali ulivyokuwa is next to impossible. Ndio kaona watu wapelekwa rihabu, akitoka huwa hajambo tu, lakini si mtu ati waweza kumweka ukampa responsibility ati kaa dukani hapa au rudi usome hicho kitu, chapter hiyo utakuwa imeshafungwa. Hii ndio hali ya nini ya mongokaa, ambapo tuambiwa sisi hayatakuwa bendi, yatakuwa yakija, lakini kitu kikubwa itatusaidia sisi kaunti, itakuwa itatufungulia rihabu. Ushafanya wazimu upelekwe rihabu. Huo ndio msaada ambao sasa iwe tutautaraji kwa kaunti, ambapo sisi ushabadilika wewe, hu mtu tena wewe, waambiwa wewe upelekwe rihabu. Huyu bwana akakaa, watu wake wakaona hapa sasa hapa kaliki tena huyu bwana, hali imekuwa si hali, fujo nyumbani, chooni huko huko ndani. Akafanyiwa safari huyu bwana akapelekwa zake Yemen, akarudishwa Yemen. Haikupata hata miezi miwili, nikiuliza Mombasa vipi hali yake kule, namwambia fulani Mungu ashamukhtari, Mungu ashatukua roho yake. Hino ndio hali ambapo wewe utakaposema hebu twende tukatoe stress, tutukue hata zurba mbili, kidude wenyewe kifuko shilingi 50 wapata. Hata ukisema wasevu pesa zako za lunch, wewe hata vifuko vitatu utanunua, lakini ujue ndio maangamia. Ukijaribu, the moment you try, hatuko na wewe tena, hatuwezi wewe, huwezi tena cha kusoma, hakuna tena wewe ambition ambayo umeiweka wewe ati wataka kuwa uje mtu fulani, basi hiyo ambition wewe uiondoshe kabisa. Kwa hivyo vijana, huno ni stiff warning na waelezea, never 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 try this drug. Mungokaa ukaujaribu huu, wewe hatuko na wewe tena. Conscious yako ushaiua ile ambayo Mwenyezi Mungu asema wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa nafsi nilivyofanya sawa.
Nafsi hii akasema faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi hino nikaifundisha mabaya yake na mazuri yake. Halafu hakunyamaza hapo Mwenyezi Mungu akasema kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule atakaye inourish hino conscious spirit yake, akaipa chakula chake, akaipa dhikri, yatapenda kuswali, yapenda kufunga, atainourish. Kad aflaha man zakkaha, huyo amefaulu pakubwa kabisa. Kufaulu kote, ala bidhikrillahi tatmainnu alqulubu. Hakuna stress yatolewa na kitu chengine chochote isipokuwa ni kiapo Mwenyezi Mungu ameepo. Hakuna pengine kokote isipokuwa tajo la Mwenyezi Mungu, moyo utatulia. Hakuna kitu mongokaa kula ati wewe ukatulie, moyo wako utulie, ni fadhaa na wazimu mtupu. Kwa hivyo tukamkosa huyu bwana ambapo taja kitu gani katika kazi yake alikuwa amepakosea, hata huyu aje ageuke awe ni mtu ana wazimu. Kwa hivyo hino nafasi tuliopawa, tukaambiwa sasa nyinyi kitu ambacho mwaweza kufanya, sisi bayate marungi yaje, yawate mongokaa uje. Kitu kikubwa, pesa zikipatikana tutajenga rihabu sisi. Pesa zikipatikana tutawasomesha. Wamsomesha nani maiti? Huyo ambaye dhamiri ya kumsomesha ni yupi? Ashakula vitu vile, wewe mtengezee rihabu, zitaongezwa hizi rihabu. Kwa hivyo vijana, ni warning ambayo mimi nawapa, tusikubali kuingia katika mtego kama huno. Na ukitaka kujua strength yako wewe, watakajua uweza wako wewe, ni kitu kiweko wewe ukikatae.
Manyumba mingi ya Waislamu maduka wamepeana kwa Wameru.
Haya, Omi anaambia to make it worse, maduka ambayo wako Wameru ni sisi Waislamu ndio tulowapa. To make it worse. Sasa mimi nawapangao nyinyi, kitu kikiwa kiko around ndio utaijua strength yako wewe. Mtu akiwa yuko Maka alafu aseme mimi sipendi wanawake kabisa, hata ukimtaka umpate wapi kule? Wewe watakajijua imani yako wewe, ndo huku uangalie, pita Digo Road uangalie watu watembea tupu tupu, alafu wewe ndio utaijua imani yako. Na mongokaa si lazima ati uwe hakuna, wewe ndio ujijue kama wewe hutaki hutakula. Yawate waweweko yaweko, wewe ndio utaijua willpower yako, yawajaze vile watakavyo wao, utaijua kama wewe ability yako, when you say no, kitu hichi sitaki, wewe umeamua ndani, hata wayapake hata rangi ya dhahabu pia, lakini uamuzi uko hapa ndani. Kwa hivyo hino ndio silaha ambayo sisi twataka tuwe nayo, willpower, na hakuna kujaribu. The moment you try you are gone. Tulikuwa na kijana mwingine hapa vile vile, sitataja majina yao, another genius. Huyu bwana alikuwa katika one of the biggest companies hapa Mombasa, biggest company naweza kusema wako hapa Mombasa. Yeye ndio alikuwa ni auditor. Manake Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, lakad kana fi qasasihim, si kisa cha Nabii Yusuf peke yake, si Nabii Musa peke yake ambapo tutapata ibra. Ibra tutaipata kila ambaye amepita mbele yako akawata historia kwetu sisi, iwe ni ibra, iwe ni mazingatio kwetu. Kwa hivyo huyu bwana katika ile company Alikuwa ni top auditors. Nikisema top, ni kampuni ya wazungu ambapo yeye ndio senior chief auditor. Huyu niwaelezee ugenius wake alikuwa ni mtu aina gani. Halafu at any given time tuwe well prepared. Sisi tukiondoka hapa una uamuzi ndani, kwa kuwa kitu hichi at any cost, kama roho yangu yatoka hapa, basi waambie hebu mlisheni hii, mwambie iwate itoke. Huyu bwana ugenius wake alikuwa akionekana siku za election, alikuwa kompyuta pia iweke kando ili bongo lake. Zilikuwa resulti zikitoka za kura, wasikia Kinango kumepatikana kura 16,761. Basi kuna vijana waandika, yeye ashaitukua kwa kitwa. Kutazungumzwa constituency karibu 30, zitatajwa hesabu yake. Akimaliza akupa total yeye kwa kichwa, hata hana kalamu, hana kitu chochote, ni kompyuta ya aina peke yake. Ilikuwa ana magnetic brain yeye, ni huwezi kumsimulia lile bongo lake. Akaja akafisidiwa na mtoto ambaye hakusoma kabisa, akamlisha haya madude. Masikitiko makubwa sana. Masikitiko ni kuwa katika community yetu kupatikana watoto ambapo all of us are born geniuses. Hakuna katika mmoja wetu hapa hayuko katika sampuli hiyo. Ni wewe tu ambapo fikra yako, mind yako ya kuambia mimi hichi siwezi, hichi naweza. Martin Luther King alikuwa na msemo wake akisema, whether you think you can or think you can't, either way you are right. Utakavyofikiria vovote wewe, hili naweza mimi, you are right. Hili siliwezi, you are right. Ni vile ambavyo wewe utalitukua ndani. Huyu bwana alivyokuwa so important katika kazi yake, akaja akapata rafiki. Sasa ni rafiki ya aina gani? Ngoja niwape kisa kimoja, utaona kama kisa cha Bunuwasi, lakini ni rafiki sampuli hiyo ndio waliokuja wakamfanya wakamfisidi maisha yake yote yakageuka. Kuna walaji mongokaa wawili walikuwa wakioga baharini, wako karibu na briji hapo. Mara mvua ikanyesha, yule mmoja amwambia mwenzake, twende haraka tukajifinike chini ya briji pale tusije tukatota. Hii ndio rafiki wewe ukiwa naye, wako ndani ya maji, venda tini, wafikiria kwenda chini ya briji wasije wakatota, sijui walikuwa watote vipi. Kwa hivyo hawa marafiki kama hawa ndio huyu bwana akaja akamfuata mmojawapo. Huyu bwana akafisidiwa, akaanza kupawa haya majani, hakujijua tena huyu bwana. Mfananishe machokora yoyote wale wabeba mifuko wanjaza tupa ndani, ana kazi kubwa afanya, au kota tupa. Haja yake fanyeje? Apate senti ende akale nini, marungi tu, ale unga, atukwe tupa avute. Hiyo ndio kazi yake. You end up that much, wewe unakuwa mtu binadamu sampuli hiyo, hujulikani tena. Kwa hivyo hichi kitu ambacho sisi sasa twapigana, isije ndani ya fikira yetu, lazima kisiweko. Wewe ndio wewe uwe na guts, bado hujapasi huo mtihani.
Kupasi mtihani, you check your willpower. Wewe kitu waviona barabarani kama ambavyo tunawaona leo wanawake wanapopita bure, lakini gadi yetu ni nini? Gadi yetu ni imani. Wewe kuwa na imani, wewe ndio wewe utafaulu katika maisha yako. Kwa hivyo kitu kile kikiwa kiko, isiwe wewe ni sababu halafu wasema kitu hichi kiingia tena, mimi sikuweza kujizuia, hapo utakuwa umeshafeli, kwa sababu kitu kile chapatikana. Sasa check your willpower. Mimi kitakavyokuwa vyovyote, mimi hichi kitu nishaamua, I will never touch it. Ukumbuke leo tuna watoto ambao wazazi wao walisacrifice kuwasomesha, akitaraji mimi utu uzima wangu na mtu atakuja ushika huu mwenge, atakuja nipokea katika utu uzima, potelea mbali, kama mimi kwenda kukopa, kama ni kuuza ploti yangu, kama ni kufanya kitu chochote, mimi I will make sure I will educate my kids. Baba, mama wanakaa wanakungoja wewe uje uwe uni manufaa ndani ya nyumba. Nyumba nyingine zimekuwa kinyume. Mzazi amwambia mke wake, amwambia afadhali wewe ungezaa yai ingekula kimanda kama kuzaa mwana huyu. Ifike stage hiyo, yule mtoto maafa ambayo anafanya pale nyumbani ni maafa ambayo mzazi aomba ardhi pasuke angie kwa hichi kitu ambacho leo tumeenezewa ndani ya mji wetu, na sisi ikawa twangia ndani ya ule mtego. Kwa hivyo my message, ujumbe wangu kwenu nyinyi, hichi kitu kwa njia yoyote leo nimeonelea nisizungumze kitu chengine chochote, nizungumzie kitu kama hichi. Kwa hivyo nyinyi ambao mwazunguka mitaani, you are fully aware what is going on. Watu wajenga majumba, watu wajenga maduka, watu wapanua business zao kwa sababu pesa zatoka kwetu sisi, community yetu. Ikifika mwezi wa Ramadhani, wale hujua, utajua kama walao vitu hivi ni Waislamu. Mpaka mabaa wengine wasema biashara pia huwa hakuna Ramadhani. Kwa hivyo sisi hapa vijana leo nimeonelea mimi tulitukulie very serious, kwa kuwa nyinyi ndio generation ambayo sisi twaitaraji kesho muje mkae mahali kama humu, mwaamrisha mema mkikataza maovu. Kuna madaktari hapa, kuna mapilot hapa. Kwa hivyo ujumbe wangu leo mimi ni huno, kama ajili ya wakati, ningependelea pengine Omi atamkaribisha nani hapa leo katika hichi kikao chetu, awe atazungumzia haya ambayo mawili matatu, akiongezea mambo kama haya ambayo mimi nimeyazungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Hakika katika dini ya Kiislamu kitu ambacho kiko valued sana ni intellect, kwa sababu mara nyingi twaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, afala taqilun, hamutii akili, hamutafakari, hamuzingatii. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo tumekuwa prioritized sisi ni kui take care our intellect, ni ku take care our intellect, fikra zetu, akili zetu. Bimaana lazima tuwe ni katika watu ambao tuko in the front line katika mambo ya ilmu, katika mambo ya kupeleka mbele society. Kama anavyosema Ustadh Babu Ali, ikiwa Hatuna watu ambao wataweza kuja kuendeleza vikao kama hivi na vikao vingine vya kheri, iwe watu wote waliobakia ama mujtama the future ambao yaja ni watu wote ambao wameanguka katika uraibu, wameanguka katika mambo kama haya, basi who will lead who? Nani atamuongoza mwenzake? Na ikiwa viongozi ndo kama hawa, ndo tukaambiwa kwamba itafika zamani ambapo watakuwa viongozi ni ruusan juhala, viongozi wajinga. Wao wataulizwa na watajibu, wataulizwa fatwa na watajibu. Wao wenyewe kujibu kwao wamepotea na wataendeleza kupoteza watu. Kwa hivyo ikiwa sisi tutakuwa ni watu ambao we do not take care of our intellects, basi tutakuwa ni katika hao ruusan juhala, viongozi wajinga waliopotea na wenye kupoteza wenzao. Basi tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi ni katika watu ambao ni umma ambao ni wa kusifika, umma ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atajigamba na sisi. Basi asijigambe na sisi kwa wingi wetu tu, ajigambe kwa what, ajigambe kwa zile achievements, ajigambe kwa yale mambo ambayo sisi tumeweza kuleta a difference in the society, a difference in our houses, difference in our friends na circles zetu zote. Wa hadha, nitakuwa sina mingi ya kusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tampatia Coach Omi, maana pia kuna moja nimeiona ile katika TikTok. Huwa iongea kuhusu hizi vizuri, kwa hivyo yeye ndio yafaa zaidi hapa.
Mimi nitakatangaza tangazo moja. Utasema insha Allah wiki ijayo tutakuwa na Dr. Hussein Wamewa, yeye ni psychiatrist, ambapo atakuja atuelezee wiki ijayo Friday, Jumaa ijayo, mambo haya ambayo mimi nimeelezea na mengi zaidi na mengi zaidi. Tukutanike kwa wingi ili kuja kupata faida kwa mtu kama huyu Dr. Hussein Wamewa. Yeye ni daktari wa mental health. Kwa hivyo pana umuhimu sana hapa tuwe tuko pamoja sote, tutangaze, kila mtu amjuaye mwenzake awe atafika hapa, tunufaike kwa mtu kama huyu. La pili, fomu ambao zile ripoti ambazo nimetangulia kuzitangaza, wiki hii itakuwa ni wiki ya mwisho. Kila mwenye aloperform skuli alete ripoti yake. Yaweza kuwa you didn't do well in maths, pengine hukufanya vizuri katika masomo mengine, lakini conduct yako ikawa ni nzuri. Kwa hivyo jambo kama hilo tutalitizama sisi vile vile. Halafu tutawatangazia ni siku gani itakuwa Forodhani Restaurant. Hino hafla itakuwa pale Forodhani insha Allah. Tukitangaza siku yake, basi sote tuwe tutahudhuria kuwapa motisha vijana wetu insha Allah taala. Nampa Omi kidogo naye azungumze insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مجلسنا هذا خاصا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.